Karibuni sana, karibuni sana eneo la bandari jumuishi Mangapwani. Kwa majina naitwa Engineer Joseph Raphael Mabagala, ni msaidizi manager division ya mafuta na gesi ZURA, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA. Hapa tulipo ni eneo la bandari jumuishi ambalo linakusanya huduma nyingi za kibandari ikiwemo mizigo ya makontena pamoja na mafuta na gesi. Kama tunavyojua Mheshimiwa Rais hamu yake Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi hamu yake ni kuhakikisha Zanzibar inakuwa kitovu cha biashara kupitia bandari hizi za mizigo pamoja na bandari za mafuta na gesi, na ndio maana ameamua kuweka eneo hili kuwa eneo maalum kwa ajili ya bidhaa hizo, ya shughuli kama hizo. Katika eneo la bandari jumuishi, eneo la mafuta hapa tuna hekta zaidi ya 300 ambazo zitatumika kwa ajili ya uwekezaji wa mafuta na gesi Zanzibar, ambapo kama tunavyoona nyuma yetu tuna zoni aina tatu. Tuna zoni ambayo itatumika kwa ajili ya serikali, yani kwa ajili ya kujenga strategic reserve. Maana yake tuwe na reserve ya muda mrefu at least miezi 3 ili tuweze kuendana na bei za mafuta pamoja na kuhakikisha mafuta yanakuwepo nchini kwa wakati. Lakini tutakuwa na zoni B na C kama tunavyoona walipo wawekezaji kule, tutakwenda mtaona kule kutakuwa na makampuni binafsi, wawekezaji binafsi wanakaribishwa kwa ajili ya kuwekezaji wa mafuta na gesi. Lakini pia tuna mradi mwingine ambao unaendelea chini ya mashirikiano ya kampuni ya Bakhresa pamoja na shirika letu la bandari. Tunajenga miundombinu mikubwa ya upokeaji wa mafuta na gesi. Tutakwenda kuona pale chini miundombinu hiyo kwa majina yake unaitwa CBM, yani conventional boya mooring. Utatuwezesha pia katika kisiwa chetu kupokea meli kubwa ya mafuta, kwa sababu lazima unapojenga strategic reserve, maana yake ni lazima uwe na miundombinu mikubwa ya kupokea mafuta kwa wingi. Kwa hiyo tutakuwa na bandari yetu ambayo tuna uwezo, itakuwa ina uwezo wa kupokea meli kubwa ya mafuta na pia vile vile miundombinu hiyo imejumuisha flow meter pamoja na manifold kwa ajili ya kuhakikisha mafuta yanapatikana kwa wakati, lakini pia yanakuwa ni ya bei nafuu.